Msanii Ommy Dimpoz ameweza kuwanyoshea na kuwapa maua yake klabu ya Young African kutoka hapa Tanzania. Ommy Dimpoz aliweza kuchapisha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: "Wangefungwa ningefurahi, wameshinda bosi wetu kafurahi, hongereni Gongowazi kwa kumfurahisha tajiri, mnastahili kujengewa ule uwanja." Haya aliweza kuyachapisha Ommy Dimpoz baada ya Yanga kuweza kuifunga jumla bao 4-0 timu ya RC Belouizdad, ambapo katika magoli hayo yote manne yaliyofungwa imeipa tiketi ya moja kwa moja Yanga African kuingia kwenye robo finali klabu bingwa ya Afrika, na hiyo inakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa klabu ya Yanga kuingia kwenye robo finali klabu bingwa ya Afrika. Lakini ikumbuke kwamba Yanga walikuwa wanahitaji magoli manne au zaidi ili waweze kutinga hatua hiyo ya robo finali. Hivyo Yanga imetinga robo finali moja kwa moja. Hata mchezo wa marudiano ambao utafanyika kule Al Ahly Misri, hata wakifungwa basi Belouizdad wakishinda dhidi ya Medeama basi watakuwa wameshatinga robo finali, kwa kuwa Yanga walivyokutana na Belouizdad kule kwao walifungwa goli 3, hivyo wao kufungwa goli 4, basi imewapa tiketi ya moja kwa moja, kwa sababu katika mashindano huwa kinaangaliwa kama watu wamefungana pointi, wanaangalia ni ile head to head, ni nani ambaye alipigwa nyingi. Kwa hiyo Belouizdad pamoja na Medeama wao tayari wameshakata tiketi ya kuaga haya mashindano au kutokusonga mbele kwenye hayo mashindano, na Yanga na Al Ahly wameweza kutinga hatua ya robo fainali, ambapo kwa msanii Ommy Dimpoz ambaye yeye ni balozi wa GSM ameweza kuchapisha ujumbe huu ambapo anasema yeye binafsi wangefungwa basi ndio angefurahi, kwa kuwa wameshinda basi bosi wao ndio amefurahi ambaye ni GSM, na kuahidi kwamba basi kama wameshinda hivyo basi wanastahili kujengewa ule uwanja ambao GSM ameahidi kujenga, uwanja ambao utakuwa unaingiza takriban mashabiki 30,000. Huyu ni Ommy Dimpoz.